Wazi kulalamikia hali ya kukosa kutengea bajeti ya kutosha sekta hiyo ya afya. Wanasema shilingi bilioni 121.1 zilizotengewa sekta hiyo ni kidogo sana wakati huu wa kupambana na janga la COVID-19. Walisema kiasi hicho ambacho ni sawa na asilimia 3.4 ya bajeti ya jumla ni upungufu mkubwa kwa kulinganisha na mgao wa asilimia 3.2 mwaka uliopita. Kwingineko, kaunti ya Migori imeimarisha taratibu za kuhakikisha uzingatiaji kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19 baada ya aina nne za virusi vya korona vilivyotokea India kuthibitishwa katika kaunti hiyo. Ruth Wambui anaarifu zaidi.
Hatua ambazo zinachukuliwa na serikali kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Lakini kwa wakati huu ambapo tumeweza kusoma bajeti yetu, tumeshtushwa kwamba serikali imeendelea kupunguza kiwango ama percentage ile ambayo inatakiwa kuwekwa katika sekta yetu ya afya.
Ku reconstitute the regulatory bodies, alafu wahakikishe wale ambao ndio wanaangaliwa na regulatory bodies na wamesomea hiyo kazi wakuwe wachache kuliko watu wengine ambao wataleta kwa regulatory bodies. Kwa hivyo yule mtu analetwa hapo ndani hajui unasoma nini, hajui unafanya kazi kivipi, ilhali yeye anafaa kuangalia vile unafunzwa na vile unafanya kazi, ataangalia kivipi?
It's a concern from the healthcare workers that the comprehensive medical cover and the group insurance that was promised to all healthcare workers should be looked into as we continue averting the COVID-19 pandemic.
Live people, we are talking to healthy people. We cannot discourage practices and activities that are pushing us to the grave very, very fast. It's not the Indian variant that will be with us here, but other variants, because if it is a virus that mutates, even the Indian variant will mutate into something else, and so on. And if you don't control it, very, very soon we can even have a Migori variant.